Poa.
Zima, niko sawa, nashukuru Mungu.
Unajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Well, yeah, niseme ni kitu kizuri kwanza, kitu kizuri na kikubwa. Hii ni show kubwa, kwa hiyo ukipata chance pia ya kuwa part of it ni kitu kizuri pia sana sana. By myself nasikia very happy na enjoy kuwa hapa.
Okay.
Yeah.
Unaongeleaje NANDY na ASLAY kwa ujumla?
Ni marafiki zangu, that's why niko hapa. Umesikia ASLAY, NANDY na marafiki zake wanakuja kwa support. Kwa hiyo mi niseme NANDY na ASLAY ni wasanii wazuri na hicho walichokuwa wamekifanya au wanathubutu kukifanya ni kitu kikubwa. That's why niko hapa kusupport. Napenda mziki wao, napenda wanachokifanya. Yeah.
Kutokana na kazi yao ambao wameifanya, wewe unahisi kwamba wakiwa kama kundi itapendeza zaidi au wakifanya kazi kila mtu kama solo artist itapendeza zaidi?
Unajua hivi vitu vinalandana, vitu vina nani, vina sometimes mtu akifanya peke yake unapenda kumsikia, lakini sometimes unapenda kusikia ladha mbili tofauti zikiwa pamoja na unapata kitu kingine tofauti ambacho kinatakiwa ukione katika mziki. Kwa hiyo naamini katika uwezo wa ASLAY, naamini katika uwezo wa NANDY, naamini wakifanya pamoja kitu pia kitakuwa kizuri. Tumeona Subaraheli imefanya vizuri, ni wimbo mkali na naamini wakiwa na projects ambazo zinawajenga pamoja tutapata mziki mzuri zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Ushauri kwao?
Wafanye kitu ambacho wanachojisikia kukifanya, waamini katika wao. Unajua watu wengi hawaamini katika wao, wanapenda kusikia pia. Sio mbaya kusikiliza ushauri wa watu, lakini sio mbaya kufanya wewe kitu ambacho unakipenda. Ukifanya kitu ambacho unakipenda unakuwa wewe. Mara nyingi watu sio wao kwenye mziki na maisha. Kwa hiyo ukiwa sio wewe una fake, ukifake sio kitu kizuri. So NANDY, ASLAY wawe wao katika mziki na maisha, watafika pale ambapo watu wanatakiwa kufika. That's what it is. Yeah.
Shukran sana.
Karibu sana.
Bright, mambo vipi?
Kama kawa, niko poa sana.
Uko poa kabisa? Kwanza tukianza, leo umeamka asubuhi ukafikiria kwamba ukasema leo lazima niende nikamsupport NANDY na ASLAY.
Yeah.
Na ulivyoamka tu kitu cha kwanza cha kufikiria ukasema nivae koti jekundu na nguo nyeusi.
Yeah.
Ni wewe ni idea ya hiyo idea ni wewe ulifikiria au ni mtu tu alikudesign?
Kwanza nilipopokea taarifa ya kualikwa kwenye usiku wa ASLAY na NANDY na marafiki, tukakaa na management yangu tukafikiria nini tutaweza tukafanya, tukavaa Bright akaonekana, kwa sababu Bright kwenye anachokifanya na pia muonekano aonekane Bright. Kwa kwanza shout out kwa mkurugenzi wangu Papichulo, yeye ndo amedesign Bright, ametoka anavaaje. Kwa nikasema nitafutie kala fulani hivi ya kirafiki na kimahusiano mahusiano. Nahisi hapa nitakuwa nimejibu.
Okay.
Yeah.
So hujaja na mwenza wako?
Mimi siko kwenye mahusiano kabisa.
Okay, unamwongeleaje ASLAY na NANDY?
Ni wasanii wazuri, wanafanya mambo makubwa, na ndio maana mimi nimekuja kusupport kwa sababu wasanii na wanamuziki inabidi tushirikiane. Tukishirikiana ndo tunaweza kupush muziki wetu ukaenda mbali na kimataifa tukajulikana zaidi na zaidi Tanzania tunafanya nini.
Okay. Hey, mambo.
Poa kabisa, sijui wewe.
Salama, uko poa kabisa?
Mimi niko poa.
Okay, kwa yule mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, hebu jitambulishe, unaitwa nani na unafanya nini?
Mimi naitwa Makihio, natoka Norway. So jina langu ya Norway ni Ingrid, lakini nilikaa sana Tanzania, nilipata jina la Kisambaa na nilianza kufanya muziki. Nimeshatoa wimbo wangu na Ben Pol, so kwa hiyo mimi ni msanii pia wa Bongo Flava. Niko karibu sana kutoa wimbo nyingine, itakuwa Jumatatu.
Okay.
Ndio.
Hongera sana kwa hilo. Okay, umekaa Tanzania kwa muda gani sasa?
Nimekuja nimerudi sana, lakini in total kama mwaka.
Okay. Okay, tuzungumzie NANDY na ASLAY.
Naipenda sana pia, nawapenda NANDY na ASLAY wote. Nimewasikiliza sana pia na niliangalia sana YouTube live show zake. Wanafanya vizuri sana, so nilitaka sana kuenda kuwaona live. Sasa nimepata nafasi, so nimefurahi sana.
Okay.
NANDY na ASLAY ndo picha halisi ya zao jipya la Bongo Flava kwa kipindi hiki.
Okay.
Kwa hiyo unapozungumzia NANDY na ASLAY basi unazungumzia perfect team kama vile unavyozungumzia Arsenal, yani zile timu ambazo zinacheza kwa pamoja.
Okay.
So ni watu ambao wanaelekea mbali sana. Baada ya mwaka huu kuisha, mwaka unaofuata au mwaka huu mwishoni watakuwa ni watu wengine kabisa kwenye medani za kimataifa. Naona hivyo.
Wewe unahisi kwamba wakifanya muziki kama team Watafika mbali zaidi, au unaona kama wakifanya kama tu solo artist, kila mtu na kazi yake na hivyo itakuwa ni kitu kizuri, au wewe unashauri vipi?
Tumewahi kuona ASLAY akiwa kwenye timu na timu yake ilikuwa inafanya vizuri sana. Ilifanya vizuri, ametoka kwenye timu, ameanza mwenyewe tena. Tumeona anafanya vizuri. Kwa hiyo hapo tu tunapata picha kwamba haina haja ya utimu kivile, labda kama tu watakuwa na project zao kila baada ya mwaka kama hivi, mwanzo wa mwaka wanatufanyisha kama hivi, inakuwa fresh. Lakini wale wawili wote kila mmoja ana uwezo wake, kila mtu ana uwezo ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu. So wala haina haja ya timu, kila mmoja aje na project yake baadaye, then watakuwa wanatuonjesha tu mwanzo wa mwaka kama hivi, wanakuja na project ya pamoja, itakuwa vizuri.
Kwenye ushirikiano wewe unaongeleaje kuhusiana na wasanii? Je, wana support kazi effectively kama inavyotakiwa kuwa au inakuwaje? Kwa mfano kama leo NANDY na ASLAY wanafanya kitu kikubwa ambacho pengine msanii labda mwingine angetamani kufanya. Je, unahisi ushirikiano uko una power sana au bado sana kwa wasanii?
Sasa hivi wasanii wameamka, wasanii wa Tanzania wana love, wanapendana. That's why umeona hapa wanamuziki wengi tu wameshapita, wameingia, wengine wanakuja wako njiani. Hii ndo love ambayo tulikuwa tunaitamani miaka mingi sana, upendo ambao tulikuwa hatuna kitambo hiyo. Sasa hivi tunaona wasanii wanaonyeshana. That's why umeona kuna collaboration nyingi, hata hiyo ya NANDY na ASLAY, yote ni kwa sababu ya love, upendo. Nadhani ingekuwa hakuna hicho kitu au usingeweza kuwakutanisha pamoja la ASLAY na NANDY, ni vitu viwili tofauti, yani ungeanzaje? Lakini kutokana na love ambayo iko sasa hivi kwenye muziki wetu, imekuwa kitu rahisi sana. Hata ipo siku utakuja kusikia fulani anaimba na fulani mwingine tofauti kabisa, wala hukuwahi kutegemea.
Neno moja kwao.
Wao ni watu wapya, wao ni watu ambao tayari jicho la Bongo Flava linawatazama. Kitu kimoja tu ambacho hawatakiwi kukifanya, wanaita nini? Kudanganya. Yani wanaita kiki, sijui nini zile, wazitupe pembeni, hazipo kwenye muonekano wao kabisa. Wao ni watu wengine kabisa. So mimi nawaona mbali.